Madha naqulu fi hadhihi al-laila, kitu gani tutasema sisi katika usiku huu, usiku wenye cheo? Dua zake ni zipi? Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kama alivyotaja Imam Tirmidhi wa Ibn Majah, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qalat idha alimtu ayya laylatin hiya lailatul qadri madha aqulu. Aisha anamwambia Mtume, mimi nikifahamu usiku wowote ule kwamba huu ni usiku wenye cheo, niseme nini? Aisha anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akamwambia, kuli, sema Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, unapenda kusamehe, na kuomba Allah nisamehe mimi. Aisha radhiyallahu ta'ala anha kafundishwa dua hii, na haya ndiyo maombi ya mwenye kuswali au mwenye kuomba dua, hata kama aswali katika kumi la mwisho la Ramadhani. Usiache dua hii kila mahala, katika sujud kithirisha dua hii, wa baada salam lete dua hii, wa kabla al-iftar wa baada al-iftar lete dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Intabih, usiongeze ya kwako. Dua ndiyo hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Usiongeze ya kwako, lete kama ilivyo. Dua bora ni ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usijifanye wewe ni mcha Mungu kwamba ni sharifu kuliko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, eti unaweza ukachagua maneno mazuri ya kumuomba Allah kuliko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wa bid'a wameharibu mpaka hili pia, yani wana kimbelembele, angalau atie neno tu la bid'a, utawasikia Allahumma innaka afuwun karimun. Umeitoa wapi karimu? Kweli Allah ni mkarimu na Mtume anajua hivyo, Allah Mola wake ni mkarimu, lakini hakusema hivyo. Lakini watu wa bid'a ndio taratibu zao. Wewe angalia mfano wa salamu, salamu yetu nzuri, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtu wa bid'a sufi, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala. Ta'ala ya nini? Na salamu imefunzwa na Qur'an, imefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usiongeze bid'a katika ibada, ibada yako haitokubaliwa, utapoteza ujira kwa sababu ya bid'a. Idhan maneno yetu katika masiku haya yaliyobaki, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.